Amina, kwa majina yako?
Mimi naitwa Nelson Mugarula, also known as Nelly Music.
Okay. Timu Makusudi, naona leo umekuja kuwakilisha wenzako hapa. Nataka uzungumze on behalf ya waimbaji wa muziki wa Injili. Umekuja hapa kushuhudia hili tamasha Joy Celebration Tanzania ni mara yao ya kwanza. Unategemea kuondoka na kitu gani ambacho unajua kabisa hiki nitaondoka nacho ili kuboresha huduma yako?
Kwanza niko kujifunza tu kwenye upande wa delivery tunaita kimziki, namna ambavyo wanawasilisha mziki. Mmoja kati ya watu nawakubali sana ni wa South Africa kwenye eneo la panchi, kwenye eneo la professionalism, kwenye uwezo wa ujuzi. Kuna vitu wameshatangulia kufanya na pia wamefanya miaka mingi. Kwa hiyo niko hapa kujifunza.
Yeah, for 26 years.
Yeah, exactly. Niko hapa kujifunza kutoka kwa wanaojua.
Okay. Tutoke sasa kwenye mategemeo yako. Tunaona mziki wa Injili unakuwa kwa kasi. Nataka uzungumze wewe kama wewe binafsi, unaona kuna umuhimu wa wasanii wa muziki wa Injili kuwa na wanasheria wao?
Oh yeah, ni muhimu sana eneo la wanasheria kwa sababu mziki sasa hivi tena, kwa mfano kwa kila mtu ambaye ameamua kuchukua kama career sasa hivi, mafanikio yanatokana na vitu vinaitwa mirabaha ya streaming.
Yeah.
Hiyo ndo sehemu kubwa, ndo chanzo kikubwa sana cha fedha kwa wanamziki. Hata wanamziki wa nje unakuta nyimbo alitoa 98, lakini kwa sababu inaendelea kusikilizwa inamtengenezea hela. Kwa hiyo ukiwa na mwanasheria inasaidia. Kwa mfano kwa Tanzania ambayo nchi yetu bado inakuwa kwenye hayo maeneo, kama kuna mtu ana download free labda ama anaiba nyimbo yako anaiuza, anaiduplicate bila ruhusa za kisheria, unaweza ukamripoti. Kwa hiyo nadhani ni jambo la muhimu sana kuwa na wanasheria.
Yeah, secular kuna watu wanasimama kama wasimamizi, managers wa wasanii kwenye upande huo. Huku kwetu bado sijasikia, au labda wapo ambapo sisi hatuwafahamu. Wao kazi yao wanakuwa ni kusimamia masuala yote yanayohusu kazi zao, kujua watafanyaje ili kazi zao kuwafikia watu. Upande sasa wa gospel, unahisi tunao watu ambao wanaweza kusimama kama managers kwenye upande wa gospel?
Yeah, wapo. Kuna mifano michache ambayo tumeona kabla wamefanya vizuri. Mfano niseme hata kama sasa hivi amemaliza mkataba, lakini kama Paul Clement alifanya vizuri na Fishers. Mimi mwenyewe niko na KB Music kidogo tunajitengeneza huko. Ni muhimu sana kuwa Joel Lwaga nafikiri sasa hivi yuko na Ospo Music.
Yeah.
Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu kama mwimbaji kuna sehemu huwezi kupita. Kwa mfano, ukitaka kuongea na kundi kubwa kama Joyous, huwezi kwenda wewe kama mwenyewe, lakini ukienda na watu nyuma yako unasikilizika. Unaonekana umejipanga na nini. So nafikiri ni muhimu kwa sababu ndio lugha ya dunia, ndio lugha ya dunia kwamba msanii unayeeleweka na unayejielewa inabidi uwe na kitu kinaitwa management.
Asante kwa mbinu. Unatokea kwa gani?
Mimi natoka kwaya Tumaini Shangilieni almaarufu kutoka Arusha.
Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya Tumaini Shangilieni Kwaya. Naomba utuambie nini siri ya mafanikio ya Tumaini Shangilieni toka miaka hiyo mpaka sasa hivi imeendelea, ni kwaya ambayo bado ipo. Nini siri ya mafanikio? Nini siri nyuma yake?
Siri nyuma yake kwanza ni maombi. Kwaya unavyoiendesha uendeshi kama kampuni ya mtu binafsi.
Yeah, ni kweli.
Kwaya ni ya Mungu mwenyewe, kwa lazima umtangulize Mungu mwenyewe, na katika kufanya kazi ya Mungu unatanguliza maombi, neno la Mungu, lakini zaidi kuwaweka watu pamoja kama familia, kwa sababu tuna watu wa jinsi tofauti tofauti na umri tofauti tofauti.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Kuna walio miaka 10 hapo kwenda 20, 20 kwenda 30. Kwa hao wote lazima ukiwa kiongozi Mungu akupe neema ya kuwaweka pamoja.
Na baba, nataka uongee na wa vijana wa sasa hivi sasa ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nataka uzungumze nao. Nataka utoe neno kwa ajili yao, nini ambacho wanatakiwa kufanya kwa dunia ya sasa juu ya swala zima la kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu kwanza, Biblia inasema kumtumikia Mungu kuna faida.
Yeah, ni kweli.
Sasa vijana wengi, kwanza niseme la kwanza, vijana wengi anataka akihudumu kanisani, amejua kupiga kinanda kidogo, anataka wamlipe. Amekuwa na ni soloisti, amesifiwa, anaimba vizuri, anaanza maringo mpaka apewe hela. Mpiga kinanda hivyo hivyo, akiwa mtunzi tena ndio balaa. Lakini matokeo yake ni nini? Kwa sababu umejiongeza wewe kutafuta pesa madhabahuni kwa Mungu, unakuta kwamba Mungu anakuacha ujitafutie, halafu unakuta ufanikiwe. Lakini hebu tufanye kazi ya Mungu kwa moyo. Sitaki kusema kwamba vijana wasiangaliwe kanisani, lakini isiwe kipaumbele.
Kipaumbele kwanza kumtumikia Mungu, alafu pesa zitakuja. Lakini unapoingia kwenye huduma, umejua tu kupiga kodi chache za kinanda, basi ndio mpaka upewe hela ndio uimbe. Ni sawa kweli, pesa kila mtu anazihitaji, lakini yani msisitizo wangu hapo ni kwamba huduma kwanza, alafu pesa zitakuja.
Tumtumikie Mungu kwanza. Naam, asante sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Mungu.